Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji, kwenye kipindi chetu hiki Ufahamu, leo tunataka tulifahamu vile vile lengine. Tulizungumzia tauhid na tukaieleza kwa kiasi tulivyojaliwa, na leo tunataka tuelewe shirki. Shirki ni nini? Shirki ni kumwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na kingine, au kuabudu kingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shirki hapa msifikirie ni kuabudu kitu kingine kisichokuwa Allah peke yake, hata ukamwabudu Mungu pamoja na kitu kingine. Na ndiyo maana halisi hiyo ya shirki, bi maana umemshirikisha mwingine pamoja na Mungu kwenye yale ambayo ni haki ya Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni tumwabudu yeye peke yake bila ya kumshirikisha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumetumiliza katika kila umma rasul, mtume, mjumbe, ani'budu llaha wajtanibu taghut, mwabuduni Mwenyezi Mungu na mujiepushe na taghut. Taghut ni kila kinachoabudiwa kisichokuwa Allah azza wa jalla. Shirk, ndugu zangu Waislamu, ni pale unapochukua moja katika zile ibada ukaumpa kiumbe kingine, na wakati huo utakuwa ni mtu mbaya mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali lako lolote unalolifanya. Unaweza ukafanya mazuri mengi tu ukitarajia kwamba naomba, nasaidia, nafanya kheri, najenga msikiti, nafanya, na Mungu asikubali hata moja, kwa sababu moja katika sharti ya kukubaliwa a'mal ni kusipatikane shirki. Uwe wewe itikadi yako wamwabudu yeye Allah peke yake. Ndipo ikawa kiumbe hiki mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hambariki kwenye maisha yake yote, bal Allah Azza wa Jalla hamuongozi katika ya sawa, bal Allah Azza wa Jalla yawm al-qiyama angasamehe dhambi zote ila mushrik, Allah hatomsamehe. Ina maana mushrik yuenda pabaya. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika yule ambaye ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amemuharamishia pepo na mashukio yake ni moto, na wale washirikina wote hawatopata wenye kuwanusuru kesho mbele ya Allah Azza wa Jalla. Ndugu zangu watazamaji, ushirikina wengi walikuwa wanaelewa kuwa ni kuchukua sanamu ukamchonga ukamweka ukamwabudu, lakini maana ya ushirikina na ufahamu wake ni zaidi ya unavyofikiria. Kuna wale wanaoabudu masanamu, kuna wale wanaoabudu afkar, hata hizi system pia. Wewe unapoamini kwamba zile system zinazowekwa na wanadamu ndizo zitakazotuendeshea maisha yetu yote, ni kama uliyekufuru Qur'an, ni kama uliyemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu zake. Hivyo basi Freemason tunaweza kusema kwa ulimwengu wa leo ndio ushirikina mkubwa sana. Na humuoni mtu akiwa na sanamu lakini anaabudu majini, anaabudu viumbe visivyofaa kuabudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka sisi tusimshirikishe, kwa sababu siku ya Kiyama ambao ndio siku ya malipo, watu watakapokwenda kudai malipo yao, kuna watu wataambiwa malipo yenu hakuna. Mwenyezi Mungu atachukua zile amali zao zote atazifanya kama ni vumbi lililopeperushwa, kisha Mwenyezi Mungu awaambie, nendeni kwa wale mliofanya kwa ajili yao mkatafute malipo yenu. Na hapo ndipo watakapojitambua watu kwamba wameyafanya mengi, kumbe imekuwa ni hasara kwao. Kuna miongoni mwa watu hufanya mengi wakidhani wao watalipwa, lakini kumbe wamepotea katika mbio zao kwa sababu hawakumfanyia Mwenyezi Mungu. Na la mwisho, ndugu zangu, kuna shirki inayoitwa shirki ndogo, nayo inaporomosha a'mal, nayo ni ria. Ufanye matendo mengi lakini kwa ajili ya watu. Mtume wetu Muhammad asema, hakika hofu yangu kubwa kwenu ni shirki ndogo. Wakamuuliza, ya Rasulullah, shirki ndogo ni ipi? Mtume akawaambia, shirki ndogo ni ria. Haikutoi kwenye Muislamu, utabaki ni Muislamu, lakini hupati malipo wa yale unaoyatenda, kwa sababu ulifanya kwa ajili watu wakutaje, watu wakusifu, watu wakulipe, watu wakutazame na mengine mengi. Ndugu zangu, ikiwa sisi ni watu wa tauhid, lazima tuwe mbali na ushirikina kwa namna zake zote, ndio tuweze kufaulu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie Katika watu wa tauhid. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.